Joto la kisiasa linapoendelea kupanda nchini hasa baada ya Rais William Ruto kutalikiana na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua pamoja na wandani wao.
Watu wa Kajiado mnasema tuendelee ama tuendelee?
Kwa mara nyingine Rais Ruto ameonekana kukashifu Gachagua na baadhi ya wandani wake ambao sasa wanaonekana kutafuta mbinu mwafaka ya kumwondoa mamlakani, akisema wanafaa kutafuta ajenda za kuwafaa Wakenya badala ya kumjadili kila kukicha.
Wengine naona wanajaribu kukutana, sijui wanafanya mkutano ati wanatengeneza chama. Ile chama wanajaribu kutengeneza, wanaongea masaa 4, William Ruto, William Ruto. Kwani hii chama walikuwa wanatengeneza ilikuwa ya William Ruto? Ama hiyo chama inaitwa William Ruto? Sasa nyinyi sera yenu William Ruto, mpango yenu William Ruto, maono yenu William Ruto.
Kwenye ziara anayoendeleza ukanda wa Pwani leo hii, rais pamoja na viongozi wengine serikalini walitua katika eneo la Njukini, kaunti ya Taita Taveta, rais akibaini kuwa sasa ni wakati wa maendeleo na viongozi wote wanafaa kuungana ili kulisongesha taifa hili mbele kimaendeleo.
I want to tell fellow leaders, let us unite. The country wants transformation. I am focused on the transformation of Kenya. Bei ya ukabila imeshuka sana, so msijaribu kuuza ukabila, bei ya ukabila iko chini. Tafuteni sera ya kuuliza wananchi, mtuambie mpango yenu mbadala. Sisi barabara ndio hii tunajenga, yenu mpango yenu ni gani? Mambo ya maendeleo ni ya muhimu kuliko faida ya kiongozi ama chama.
Muungano wa Rigathi Gachagua, aliyekuwa makamu wa rais Stephen Kalonzo Musyoka pamoja na viongozi wengine ukionekana kuzua tumbo joto baina ya viongozi serikalini. Kwa sasa spika wa bunge la seneti Amason Kingi akiwataka viongozi hao kuweka bayana ni yepi waliowafanyia Wakenya walipokuwa mamlakani.
Kati ya wale ambao walikaa katika ule mkutano ni watu ambao walikuwa ndani ya serikali zilizopita na kwa ngazi za juu sana. Katika kikao kile tulikuwa na former vice presidents wawili, lakini hakuna chochote ambacho wanaweza kuonyesha Wakenya wakati walikuwa katika ngazi zile ambazo waliofanyia Wakenya. Absolutely nothing to show for their record.
Viongozi wa eneo hili walionekana kufurahishwa na hatua ya rais kuzuru eneo hilo, wakibaini kuwa wamekuwa wakitengwa kwa muda mrefu na sasa wanajihisi kuwa serikalini, kwani siasa za Isa zilikuwa zinawatenga na serikali.
Waswahili wanasema muungwana ni vitendo, si ndio? Eti kuna watu wa kiburi, mnawajua hao watu? Walituambia sisi watu wa Taita Taveta hatuna shares, mnawajua? Wakatugawanya kwa milima, unajua? Hawa watu wakikudelete, sisi watu wa Taita Taveta tunakudownload. Ama unasemaje? Wakikutukana sisi tunakusifu, wakikukataa sisi tunakukumbatia, wakikulaani sisi tunakubariki.
Isaac Musyoka, Undugu TV.